بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أدنو أدنو. أخلاي إن شط الحبيب وربعه وعز تلاقيه وناءت منازله، وفاتكم أن تبصروه بعينكم فما فاتكم بالسمع هذه شمائله. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة إدام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Ni majlisi ya saba hii katika mlango huu wa 26 unaozungumzia aina ya mboga na kitoweo alichowahi kutumia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tunaanza na hadithi ya 28 kuanzia mwanzo wa mlango, sawa na hadithi ya 178 kuanzia mwanzo wa kitabu الشمائل المحمدية. قال حدثنا الحسين بن محمد البصري قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثني فائد مولى عبيد الله بن علي بن أبي رافع مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال حدثني عبيد الله بن علي قال عن جدته سلمى أن الحسن بن علي وابن عباس وابن جعفر أتوها فقالوا لها: اصنعي لنا طعاما مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويحسن أكله. فقالت: يا بني لا تشتهيه اليوم. قال: بل اصنعيه لنا. قال: فقامت فأخذت من شعير فطحنته ثم جعلته في قدر وصبت عليه شيئا من زيت ودقت الفلفل والتوابل فقربته إليهم، فقالت: هذا مما كان يعجب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ويحسن أكله. رواه الترمذي وقال حسن غريب. Hadithi inasimuliwa na Bisalma ambaye ni Ummu Rafi' qabilatu Ibrahim Rasulillah ibni Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpokeaji wa hadithi ni Salma ambaye ni Ummu Rafi'. Huyu alikuwa ni mkunga na ndiye aliyempokea kwenye kuzaliwa mtoto wa Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni Ibrahim, na alikuwa katika wale waliomuosha Fatima mke wa Ali ibn Abi Talib binti wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia alikuwa katika wanawake wanaomhudumia na kumtumikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasimulia Bi Salma anna al-Hasan ibn Ali wa ibn Abbas wa ibn Ja'far, hawa watatu Al-Hasan ibn Ali, Abdullah ibn Abbas na mtoto wa Ja'far, atauha, walimuendea Bi Salma Ummu Rafi', faqalu laha, wakamwambia isna'i lana ta'aman, tunaomba bibi tuandalie chakula, mimma kana yu'jibu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika vyakula ambavyo vilikuwa vinapendwa mno na Mtume alayhi salatu wassalam, wa yuhsinu aklahu, na alikuwa pia anapenda kuvila. Tutengenezee chakula kimoja miongoni mwa vyakula ambavyo Mtume alikuwa anapenda kuvila. Wewe umeishi na Mtume, ulikuwa unamhudumia Mtume, unamjua Mtume vizuri. Kwa hiyo leo hebu ingia jikoni bibi, tuandalie chakula fulani miongoni mwa vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqalat, akasema Bi Salma kuwaambia hawa watatu, ya bunayya, e mwanangu, kwa maana enyi wanangu, la tashtahihi al-yawm, chakula hicho kilichokuwa kinapendwa na Mtume alayhi salatu wasalam nikiwapikia leo hamwezi kukiona tamu wala hamwezi kukipenda, ni cha kawaida mno kwa zama hizi, zama ambazo vyakula vimekuwa vingi vitamu tamu.
Nikiwapikia chakula ambacho alikuwa anakipenda Mtume alayhi salatu wassalam kwa wakati wake, hamwezi kukitamani wala hamwezi kuona kuwa ni kitamu. Qala, wakasema bali isnaihi lana, kivyo vyote bibi tutengenezee, tuandalie chakula, tupikie hicho alichokuwa anakipenda Mtume alayhi salatu wassalam. Qal, anasema msimuliaji, faqamat, akasimama bibi huyu, faqadat min sha'irin fatahanathu, akachukua shairi akaanza kuisaga ile shairi, ule usagaji wa kizamani kutumia mawe. Thumma ja'alathu fi qidrin, alafu akaichukua ile shairi baada ya kuisaga akaiweka kwenye sufuria. Na shairi hii ilikuwa inasagwa wala haipetwi, inatiwa hivyo hivyo na chenga zake. Siku hizi wanaita ata, ngano hiyo ambayo imekobolewa kienyeji, tuseme imesagwa bila kukobolewa. Wanakula mara nyingi watu wenye changamoto ya maradhi ya sukari. Hata ukienda kwenye sehemu wanazouza mikate kuna hiyo white bread na brown bread. Sasa hii brown mara nyingi inakuwa imetengenezwa na hii ngano ambayo imesagwa bila ya kukobolewa, hata rangi yake inakuwa tofauti na huu mkate wa kawaida ambao ni laini na unakuwa mweupe. Kwa hiyo Bisalma huyu akachukua shairi akaisaga, alafu akaitia kwenye sufuria. Wasabat alayhi shay'an min zait, akamwaga kidogo au akaimwagilia mafuta kidogo. Wadaqat alfulfula, alafu akatwanga pilipili, watawabila, na baadhi ya viungo. Atawabil ni viungo. Faqarrabathu ilayhim, bimaana kasaga au katwanga ile pilipili na viungo vingine akachanganya kwenye hiyo shairi mpaka chakula kikaiva. Faqarrabathu ilayhim, akawasogezea, jamani wajukuu zangu karibuni. Hiki ni chakula miongoni mwa vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni shairi tu ikatiwatiwa baadhi ya viungo. Faqalat, akasema Bisalma Ummu Rafi, hadha mimma kana yu'jibu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, chakula hiki ni miongoni mwa vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Mtume alayhi salatu wassalam. Wa yuhsinu aklahu, lakini pia alikuwa anavutiwa na vyakula hivi na anapenda kula chakula cha aina hii. Kwenye tukio hili tunapata faida kadhaa, au kwenye hadithi hii tunapata faida kadhaa. Miongoni mwa hizo ni hirsu sahaba ala maarifati hayati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni pupa waliokuwa nayo masahaba kujua historia ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia hawa watatu wamekwenda kwa Bisalma Ummu Rafi, kikubwa kilichowapeleka waandaliwe aina ya chakula miongoni mwa vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walitaka tu kujua Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapenda kula vyakula vya aina gani, ili wapate mafunzo na mazingatio. Haina maana kwamba kula chakula hiki au kuandaliwa chakula hiki ambacho kilikuwa kinapendwa na Mtume alayhi salatu wassalam basi inakuwa ni sunna, kwamba Mtume alikuwa anapenda labda shairi, ni sunna kula shairi. Hapana, ni uwezo wa watu zama hizo na yale mazoea ya vyakula ambavyo wanatumia, kwa sababu vyakula hivi si Mtume alayhi salatu wasalam pekee aliyekuwa anakula, hata Waarabu kwa ujumla, hasa wenye maisha ya kawaida, walikuwa wanapenda aina hii ya vyakula. Lakini kadhalika miongoni mwa vitu tunavyojifunza hapa, sa'alat as-sahabatu ahla al-khibra wal-ilm wa akhadhu al-ma'luma min ahliha. Masahaba tunaona hata wao wenyewe walikuwa wanapotaka kujua jambo wanawafuata wale ambao wana maarifa na jambo hilo. Hapa yalikuwa ni masala ya vyakula, wakaona mtu sahihi ni Bisalma ambaye alikuwa ni khadimatu Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa kitengo cha jikoni huyu. Hata wakati huo Mtume alayhi salatu wasalam akimwandalia Mtume vyakula mbalimbali. Kwa hiyo madamu hawa walikuwa wanataka kujua aina ya vyakula vilivyokuwa vinapendwa na Mtume alayhi salatu wasalam, wakaona ahli wa hili ni Bisalma ambaye alikuwa yuko nafasi hiyo na kitengo hicho wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Wa hakadha fi kulli mas'ala, na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa kwenye kila jambo lolote ambalo unataka kulijua, waulize wale ambao wanaitwa ahlu dhikri kwenye hilo.
Allah azza wa jalla ametuelekeza akatwambia, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wajuao ikiwa nyinyi hamjui. Na kwenye kuwauliza wajuao, kwenye kila fani ina watu wake, likulli fannin rijal. Kwa hiyo ili uwe umeifanyia kazi aya hii, ukitaka kujua mambo ya spare waulize wauza spare. Ukitaka kujua mambo ya haisi na daladala waulize wenye khibra hiyo. Ukitaka kujua mambo ya ilmu ya sheria isal ulama, waulize wataalamu. Leo kuja kuniuliza mimi kwamba kilo moja ya ngano inatoa chapati ngapi, mimi nakujibu kwa hadithi gani au nakujibu kwa aya gani? Lakini kawaulize watu wenye mahoteli, kaulize mama ntilie, hao ndio ahlu dhikri kwenye hili. Na hapo itakuwa umefanya sawa na umepita na pito ambayo ni sahihi, kama tunavyoona kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wametaka kujifunza kuhusiana na vyakula, wakaenda kwa yule ambaye ana khibra na analijua hili na anayo historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aidan min alfawaid, katika faida vile vile wanasema istimalu tawabil litahsini at-ta'ami wa tatyibihi jaizun la yunafi zuhda, kutumia viungo kwenye chakula ili chakula kiwe na harufu nzuri, kiwe na ladha tamu zaidi, ni jambo lifaalo, wala haina maana kwamba anayekaanga au anayekarangiza chakula chake na mchuzi wake eti huyu sio zahid, kwamba kashughulishwa sana na dunia kiasi ya kwamba mchuzi wake ukiutazama umeungwa vizuri, umekolea nyanya. Hapana. Hata Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakula vyakula vilivyoungwa. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba kula mchemsho ndio uchamungu, na anayekula kuku aliyerostiwa huyu hana uchamungu. Hapana, mizani ya uchamungu haiko hivyo. Kwamba mimi vyakula vyangu siku zote michemsho tu, hii ndio alama ya uchamungu. Wewe unayekula vya kukaanga huna uchamungu. Hapana. Huyu hapa Bi Salma kawapikia watu chakula alichokuwa anakula Mtume alayhi salatu wassalam, kaeka pilipili. Inawezekana hii ni pilipili manga, hii fulful, pilipili manga, lakini pia kaeka viungo vimetajwa kwa ujumla, at-tawabil, spices. Inawezekana humo kuna Abdallah Yasin, kuna Habbahani iliki, labda kuna gilgilani wa halumma jarra. Kwa hiyo kutumia hivi viungo haina maana kwamba huyu mtu sio zahid, dunia imemteka. Hapana, hata Mtume alayhi salatu wassalam, sayyidu zuhad, naye kadhalika alikuwa anatumia vitu vya namna hii. Hadithi inayofuata, qala hadathana Mahmud ibn Ghailana qala hadathana Abu Ahmad qala hadathana Sufyan qala an al-Aswad ibn Qais qala an Nubayh al-Anazi qala an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma qala أتانا النبي صلى الله عليه وآله وسلم في منزلنا فذبحنا له شاة فقال كأنهم علموا أننا نحب اللحم. قال وفي الحديث قصة رواه البخاري ومسلم والترمذي. Hadithi inapokewa na Jabir mwana wa Abdullah radhiallahu anhuma, na huyu tarjama yake ilishatangulia kwenye hadithi ya 13. Anasema Jabir ibn Abdullah, atana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alitujia Mtume alayhi salatu wasalam. Yani Mtume aliwatembelea nyumbani kwake yeye na familia yake. Jabir ibn Abdullah na familia yake walitembelewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala atana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi manzilina, alitutembelea, alitujia, alituzuru Mtume alayhi salatu wassalam nyumbani kwetu. Fadhabahna lahu shatan, kwa ikramu tukamchinjia mbuzi, masha Allah. Faqal, akasema alayhi salatu wassalam, kaannahum alimu anna nuhibbu al-lahma, kama vile wamejua hawa wenyeji wetu kwamba sisi tunapenda nyama. Yani Mtume akawatembelea katika ikramu aliyomkirimu, wakamchinjia. Na kuchinja kwa Waarabu ilikuwa ni kitu cha kawaida mno, yani kumchinjia mgeni ni kitu cha kawaida mno. Tena ukiangalia chinja yao haikuwa kwenye bata wala kuku, chinja yao ilikuwa inaanza kwenye mbuzi na kuendelea. Wanaweza wakachinja mbuzi, ng'ombe, mara nyingine mpaka ngamia. Mgeni anakuja anachinjiwa. Na tunakijua kisa cha Nabii Allah Ibrahim alipotembelewa na malaika, bila ya kujua kwamba hawa ni malaika, akawafanyia ikram.
Tena angalia, baada ya kuwa wageni wameshakuja, jamani karibuni, kawaacha pale, kenda kuwaandalia na kuwachinjia chakula ili awakirimu. Lakini bakti amekuja kubaini kuwa hawa ni malaika, wal malaika la yakulun, na malaika hawali. Lakini baada ya kuwa tayari ameshaandaa na amewaletea nyama, al-ijlul hanif, masha Allah. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anakwenda kumtembelea Jabir ibn Abdullah, wakamchinjia. Mtume akasema haya maneno, kaannahum alimu anna nuhibbu lahama, kama vile wamejua kuwa sisi tunapenda nyama. Kwa hiyo wamepatia kabisa kwa hii ikramu waliotufanyia. Anasema al-Imam at-Tirmidhi, wa fil hadithi qissatun, na kwenye hadithi hii kuna kisa, kuna tukio. Yani mpaka Mtume kwenda kuwatembelea na kusema haya maneno kuna kisa, lakini hapa imetajwa kwa mukhtasar. والقصة هذه رواها الإمام أحمد وابن حبان وغيرهما من حديث جابر. Na simulizi yenyewe na kisa chenyewe kimesimuliwa na Imamu Ahmad ibn Hanbal pamoja na Ibn Hibban, akiwa mpokeaji na msimuliaji ni Jabir huyo huyo. Anasema ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Tunaeleza hiki kisa ambapo hapa ameeleza kwa mukhtasar, wa fil hadithi qissa, na kwenye hadithi hii kuna kisa. Kisa ni kipi? Ni hiki. Jabir ibn Abdullah alimwendea Mtume alayhi salatu wasallam kama anavyosema mwenyewe, ataitu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam asta'inuhu fi daynin kana ala abi, nilimwendea Mtume alayhi salatu wasallam namtaka msaada anisaidie kwenye deni alilokuwa anadaiwa baba yangu mzee Abdullah. Huyu mzee wake alikufa katika vita vya Uhud, na huku nyuma kuna watu chungu nzima walikuwa wanamdai. Kwa hiyo hili deni likahamia kwa kijana wake ambaye ni Jabir, anatakiwa alipe deni alilokuwa anadaiwa baba yake. Kwa hiyo anasema nilikwenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, astainuhu fi dainin kana ala abi, nataka msaada kwa Mtume, ya Rasulullah, baba yangu ameshatangulia mbele ya haki na anadaiwa, nifanyeje? Na Mtume kweli alikuwa anatoa msaada alayhi salatu wassalam, na alikuwa na msaada wa namna nyingi. Katika msaada anaweza akakumegea kutoka kwenye baitu mali almuslimin, lakini pia katika msaada mkubwa aliompa Jabir ibn Abdullah, alimwambia hivi, utakapovuna tende, maana baba yake alimwachia shamba pia, utakapovuna tende kabla ya kuzifanya chochote niite. Na inaonekana wengi waliokuwa wanamdai baba yake walikuwa wanaweza kulipwa kupitia tende. Inawezekana deni lilikuwa la tende hizo hizo, au deni lao linalipika kwa njia ya tende. Lakini alichokuwa anakiona Jabir ni kwamba zile tende hata akivuna ni kidogo, wanaomdai ni wengi, hazitoshi. Mtume akamwambia alayhi salatu wasallam, ukivuna niite kabla hujafanya chochote. Kwa hiyo kavuna tende zake, kaziweka kwenye makapu, akamwita Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam akatia mikono yake kwenye yale makapu, alafu akamwambia waite hao wanaokudai. Kwa hiyo alipowaita akawalipa chote walichokuwa wanadai, na zile tende bado ziko vile vile. Bimaana labda anawachotea, jamani, unadai wewe kilo ngapi? Labda kilo 100, hii 100. Yule akiondoka akija kwenye ile kapu ziko vile vile, anakuja mwingine mpaka wakamalizika wote. Na hii ni sehemu katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa wanaodaiwa kwenda kwa Mtume alayhi salatu wasallam ni jambo la kawaida mno. Alikuwa na namna nyingi alayhi salatu wasallam za kuwasaidia. Mara nyingine mpaka ushauri tu kwamba kwa hili deni unalodaiwa naona una stress sana, basi lazimiana na dua hii au fanya 1 2 3. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah anamwendea Mtume, ya Rasulullah, baba yangu amekufa na deni. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, atikum, mimi nitakuja nyumbani huko, nitakuja kwako, tutakuja kuyazungumza vizuri. Kwa inawezekana ratiba ilipangwa na siku ilipangwa. Jabir ibn Abdullah akarudi nyumbani kwake, akamwambia mkewe, inna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yatina, nimekwenda kuongea na Mtume alayhi salatu wasalam na Mtume atakuja kututembelea hapa. Kwa hiyo fa iyyaki an tukallimihi au tuudhihi, Mtume akija tafadhali kaa kimya, usimsemeshe kwa lolote wala usifanye la kumuudhi. Anamwandaa mkewe, na hii ni hali ya kawaida. Unapotembelewa na mgeni wa maana nyumbani kwako, unaiandaa familia yako, jamani, leo atakuja mtu fulani. Kwa hiyo utaratibu 1 2 3 4 5 uzingatiwe.
Basi watu wanazingatia huo utaratibu. Kama ni kuweka mbali watoto na mishekele, wageni wakija usiwaruhusu watoto waje kule na vitu vya mfano huo. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah akamwambia mkewe, Mtume alayhi salatu wassalam atakuja, tafadhali usimsemeshe, niachie mimi hilo, wala usifanye jambo la kumuudhi. Qala faata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kweli Mtume akaja. Qala fadhabahtu lahu dajinan kana lana, nikamchinjia mnyama wa nyumbani, ndio huyo mbuzi aliyetajwa kwenye hadithi ya kwenye kitabu hapa. Nikamchinjia mbuzi ambaye tulikuwa tunaye. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, ya Jabir kaannaka alimta hubbana al-lahm. Jabir, kutuchinjia hivi masha Allah ni kama vile umejua kwamba sisi tunapenda nyama. Falamma kharaj, mazungumzo yakajiri pale wakati Mtume anataka kutoka. Qalat almar'a, mwanamke akasema, aliambiwa asiseme lakini akasema. Akasemaje? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, salli alayya wa ala zawji, naomba kabla hujatoka uniombee mimi, umeombee pia mume wangu, tuombee dua ya Rasulullah. Salli alayya wa ala zawji, ud'u li wa li zawji, tuombee dua nzuri, niombee mimi, muombee pia Jabir. Na aliambiwa asiseme, asizungumze chochote. Qala fafa'al, Jabir anasema kweli Mtume akaomba hiyo dua, akamsindikiza Mtume akaenda. Faqala laha, akarudi kwa mkewe sasa kumwambia, alam aqul laki, wewe mwanamke wewe, sijakwambia Mtume akiwa hapa unyamaze? Umeshindwa kunyamaza, kiherehere cha nini kwa mfano? Faqalat, mke akajitetea akasema, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yadkhulu baiti wa yakhruj wala yusalli alaina. Jabir, kweli, lakini ulitaka nimwache Mtume aingie nyumbani kwangu atoke alafu asituombee dua? Nimeona kuna umuhimu huo, kweli nimekengeuka maagizo, lakini nimezingatia umuhimu. Sasa kama unataka kuniadhibu baada ya kuwa tumepata bahati ya kuombewa na Mtume, niadhibu. Lakini hakuna kilichoendelea baada ya hapo. Alhasil, hiki ndio kisa kinachosimuliwa kwenye tukio zima kwa ujumla. Sasa hadithi aliyoitaja Alimamu Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja tu kwa mukhtasar zile sehemu za ushahidi zinazonasibiana na mlango. Sasa turudi tuitaje tena na tuisome tena. Atana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi manzilina, Mtume alitutembelea nyumbani kwetu. Fadhabahna lahu shatan, tukamchinjia mbuzi. Faqala, akasema, kaannahum alimu anna nuhibbu lahma, kama vile wamejua wenyeji wetu hawa Jabir na familia yake kwamba sisi tunapenda nyama. Hadithi hii inatupa faida kadhaa. Miongoni mwa hizo, yambaghi an yukrama adh-dhaifu bima yuhibbu, inafaa pale unapomkirimu mgeni umpe kile kitu apendacho, kama utajua kuwa mgeni huyu anapenda kitu fulani, kama utajua. Na kama hutajua, basi andaa kile kitu ambacho kawaida watu hukipenda. Kama unajua huyu mgeni wangu mashallah, ukimkirimu kwa ugali dagaa umemkamata, basi mkirimu kwa hilo. Kama hujui, andaa kile chakula ambacho kawaida wanaokirimiwa huandaliwa chakula cha namna hiyo. Jabir ibn Abdullah alijua kuwa Mtume anapenda nyama, akamchinjia mbuzi, mashaallah. Kwa hiyo na mimi nikija kukutembelea kwako, kwa mfano, unajua kabisa huyu bwana bana kwa nyama choma mashaallah, huyu bwana kwa mishkaki mashaallah, kwa mfano, na una uwezo huo, niandalie nyama choma na hiyo mishkaki. La, huna uwezo, andaa ma tayassara lak. Au anakuja kukutembelea mtu labda kutoka maeneo fulani, mkoa fulani, unajua hawa watu kwa makande ndio wenyewe, muandalie makande madamu uwezo wa makande upo. Jamani, sisi tunatofautiana. Mtu wa kutoka labda Kilimanjaro na mwingine katoka Kondoa, hawa wanapenda vitu vinavyofanana? Hawa wanapenda vitu tofauti. Kondoa kule mnapenda nini zaidi? Mwenyewe anasema hapa kule sana sana ugali na kuku, na vindege vile. Kwa hiyo unamwandalia hivyo kama unaweza. Huyu katokea huku kwa mfano, Tujalie mwingine amekuja kutoka Kilimanjaro. Wa Kilimanjaro watu wa nini hawa? Mtori mtori, eh? Na vyakula vingine ambavyo wenyewe wanapenda, muandalie hicho. Alhasil ni kwamba katika ukamilifu wa ikram ni kumkirimu mgeni kwa kile anachopenda kama kipo. Kama hakipo, andaa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Aidha, miongoni mwa faida ambazo anazitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, yajuzu lidhaifi an yatluba min almudhifi ma yuhibbu bi sharti adami almashaqqa. Inafaa kwa mgeni kumwambia mwenyeji wake niandalie kitu fulani, madamu hatampa tabu na hatampa dhiki. Na baadhi ya wenyeji kwa kulijua hili anamuuliza kabisa mgeni wake, bana, unapendelea kitu gani, nikuandalie nini? Laisa fi dhalika haraja, hakuna ubaya kumuuliza mgeni wako atapenda nini, sababu inawezekana ukajikalifisha kutengeneza kitu fulani, kumbe umemkera bana. Yamkini hawezi kusema, wewe umeona hiki atakipenda, lakini yeye alikuwa anakula kwa heshima yako tu, nafsi yake inakataa kabisa. Kwa hiyo si vibaya kwa wewe mwenyeji kumuuliza mgeni utapendelea nini, lakini si vibaya pia kwa wewe mgeni kumwambia mwenyeji wako niandalie kitu fulani, madamu unajua kiko ndani ya uwezo wake. Yani mfano kumwambia bana, mimi nitapendelea Sprite kama ni soda. Unajua kabisa huyu atakuletea soda, lakini inawezekana atakuletea soda nyingine Pepsi, na wewe unapenda Sprite. Mwambie kabisa bana, kwenye vinywaji naomba Sprite, sababu unajua ataleta vinywaji, lakini ataleta vile ambavyo anataka yeye. Kwa hiyo wewe unamsaidia tu katika kuchagua, laysa fi dhalika basi. Lakini kama unaona kumchagulia itamtia kwenye dhiki na tabu, muache aandae kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake. Na mara nyingi hii inakuwa kwa watu waliozoeana, kwamba wewe unakwenda kumtembelea mtu fulani na mnajua naye bana, kuku asikosekane huko. Inawezekana mnaongea kiutani, lakini ndio ushasema. Kama unakuja kwangu kwa mara ya kwanza alafu unataja vyakula, utantia kichefuchefu mapema sana. Kwa hivyo bana, mimi nakuja nitakuwepo wiki kila siku, tafadhali pasikosekane kuku. Sema la, pasikosekane kuku, kwa maelezo haya umenipa bajeti. Lakini kama tumezoeana mtachukulia tu kawaida. Kwa hiyo inategemea mtu na mtu kwa namna gani wameshibana. Aidha, miongoni mwa faida zinazotajwa na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala ni tawadhu an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa inshighaluhu bima ahamma ashaba, unyenyekevu wa Mtume alayhi salatu wasalam na kupenda kudili na mambo ambayo yanawashughulisha masahaba zake. Masahaba zake wanaposibiwa na jambo, Mtume anakuwa nao karibu, anawashauri, anawaelekeza, anawasaidia kadri ya uwezo wake alayhi salatu wasalam. Na ilikuwa ni jambo ambalo analipenda sana, kushughulikia changamoto za masahaba zake, kiasi ya kwamba aliwahi kusema la an akhruja fi qada'i hajati muslimin ahabbu ilayya min an a'takifa shahra, mimi kutoka kwenda kumkidhia muislam mahitaji yake, kumsaidia mambo yake, hili jambo nalipenda zaidi kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Kutoka kwenda kumtatulia mtu matatizo yake, kumsaidia kwenye jambo lake, ni jambo ambalo nalipenda kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Na itikafu hiyo ni kwenye msikiti wake. Itikafu ni ibada adhima yenye fadhila kubwa, lakini ni ibada ambayo ukiifanya manufaa yake yanarudi kwako wewe mwenyewe. Lakini ibada ya kumsaidia mtu mwingine, wewe utakuwa umefanya kheri, lakini pia umetengeneza na kuleta unafuu kwenye maisha ya yule uliyemsaidia. Aidha, min fawaidi hadha alhadithi ni ikramu almatbu'i litabi'. Inafaa sasa kiongozi kukirimiwa na wale anaowaongoza. Ikramu almatbu'i litabi', almatbu' yukrimu tabi'. Inafaa kwa muumini, labda tutumie lugha nyepesi, kumkirimu shekhe wake, lakini asili kwa mfuasi kumkirimu kiongozi wake. Hapa tunamuona Jabir ibn Abdullah anamkirimu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inafaa hii. Inawezekana ili tupate ile picha ya karibu. Asili watu hupenda kukirimiwa na viongozi wao, na wanaona viongozi wana wajibu wa kuwakirimu. Labda nitaje viongozi wa ngazi ya juu. Unapofika mwezi wa Ramadhani, imekuwa ni kawaida tunapokea mialiko mbalimbali. Unasikia mbunge fulani kaalika, waziri fulani kaalika, Mara nyingine mpaka ngazi ya urais. Leo unasikia kuna iftari kwa mheshimiwa rais bana, watu wanakwenda wanaona kitu cha kawaida tu, kama vile ni wajibu wa hawa viongozi kuwakirimu watu wao. Lakini pia katika ikramu ni wewe unayeongozwa kuwakirimu wale wanaokuongoza, kama alivyofanya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi inayofuata, qala hadathana ibn Abi Umar qala hadathana Sufyan qala hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Aqil annahu sami'a Jabiran qala qala Sufyan qala wa hadathana Muhammad ibn al-Munkadir qala an Jabir qala خرج رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وأنا معه فدخل على امرأة من الأنصار فذبحت له شاة فأكل منها وأتته بقناع من رطب فأكل منه ثم توضأ للظهر وصلى صلى الله عليه وآله وسلم ثم انصرف فأتته بعلالة من علالة الشاة فأكل ثم صلى العصر ولم يتوضأ. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي وقال حديث حسن. Hadithi hii inasimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiallahu ta'ala anhuma, na tumeeleza muda si mrefu kwa tarjama yake imeshatangulia kwenye hadithi ya 13. Anasema Jabir ibn Abdullah, kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana ma'ahu, Mtume alayhi salatu wasalam alitoka na mimi nikiwa niko pamoja naye. Angalia hii ibara, wanasema wanazuoni ni ibara inayoonyesha adabu waliokuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kivipi? Hajasema tulitoka na Mtume, amesema Mtume ametoka na mimi nikiwa naye. Bimaana mimi nimetoka naye kama mfuasi, lakini mwenye jambo lake ni yeye na mimi nimeongozana naye nikiwa ni mfuasi wake, ni mmoja katika masahaba zake. Hii ni adabu. Ni lugha mbili tofauti kusema nimetoka na shekhe wangu au shekhe wangu ametoka na mimi niko naye. Hapa anaonekana mwenye mtoko ni nani? Ni wewe na shekhe au ni shekhe? Shekhe ndio mwenye mtoko, wewe umemfuata kama mwanafunzi wake. Lakini unaposema tumetoka na shekhe, maana nyinyi nyote mko sawa kwenye huu mtoko. Na je, mko sawa? Fil asli hamko sawa. Kwa hiyo lugha ya adabu, kharaja shaykhi wa ana ma'ahu, ametoka shekhe wangu na mimi nimeongozana naye. Ndiyo lugha aliyoitumia Jabir ibn Abdullah. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana ma'a, Mtume alitoka kuelekea kwenye mwaliko fulani, wa ana ma'ahu, na mimi niko naye naongozana naye. Fadakhala ala imra'ati min al-ansar, akaenda kwa mwanamke mmoja katika wanawake wa Kiansar. Fadhabahat lahu shatan, masha Allah, kwa ikramu yule mwanamama akachinja mbuzi kumkirimu Mtume alayhi salatu wasalam. Faakala minha, Mtume akala sehemu katika ile nyama iliyoandaliwa. Qala wa atathu biqina'in min rutab, alafu yule mwanamama akamletea Mtume qinaa. Qinaa ni sahani iliyoandaliwa kwa makuti ya mtende, mfano wa pakacha. Kwa wale watu wa maeneo hayo wanayajua haya, watu wa kwenye mitende na kwenye minazi. Yale makuti ya minazi yana matumizi mengi. Watu wanatengenezea makuti ya kumba, makuti ya mbale, wanasukia viungo, lakini kadhalika wanasukia pakacha. Na pakacha hizi zinasukwa kwa namna mbalimbali. Inaweza ikasukwa kama kikapu kwa ajili ya kubebea mizigo, lakini pia unaweza ukasuka pakacha kama kipepeo, na staili mbalimbali watu wanasuka. Kwa hiyo wanasema hii qinaa ni sahani au ni chombo kilichotengenezwa kwa makuti ya mtende. Wenyewe wanatumia wanaekea kama ni chakula chochote vile, lakini ikiwa ni pamoja na tende. Kwa hiyo huyu mwanamama waatatu biqina'i min rutab, akamletea Mtume alayhi salatu wassalam chombo cha makuti ya mtende kilichotengenezwa kwa makuti ya mtende, ameweka tende. Rutab ni tende, sisi tunaweza tukasema tende tosa, zile ambazo hazijafikia kwenye hatua ya mwisho zinaitwa rutab. Mara nyingi zinakuwa za rangi ya njano. Tamru ni ile tende ambayo imeshaiva kamili. Rutab naweza nikasema tende tosa. Na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kufungua alikuwa anapenda rutab kuliko tamru. Alikuwa anatanguliza rutab, akikosa rutab anakwenda kwenye tamru, akikosa anakwenda kwenye maji. Uswahilini sisi tunaita tende tu.
Lakini rutab na tamru ni tende za grade tofauti. Rutab tosa, tamru ni tende ambayo ishaiva, imefika hatua yake ya mwisho. Na alikuwa anapenda hii rutab kwa sababu asili bado ina ubichi wa kutosha kuliko tende. Kwa hiyo rutab ina kiwango kikubwa cha maji kuliko tamru. Kwa hiyo hii inakuwa na msaada zaidi kwa mtu aliyefunga, kwa sababu mwili wake unakuwa umepungukiwa na kiasi kikubwa cha maji. Akitumia hii tende ya rutab, zaidi ya faida nyingine atakazopata nyingi, lakini pia ule wingi wa maji utakuwa na faida kwa mfungaji, na hivi ndivyo anavyosema ahlul ilm. Almuhim, akaletewa sahani ya tende, tuseme hivyo. Tende gani hizo? Rutab. Faakala minhu, pia mtume akala sehemu katika hizo tende. Thumma tawadda lidhuhuri wa salla sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha mtume akatawadha kwa ajili ya swala ya dhuhuri akasali. Lakini wanaeleza wanazuoni, udhu huu ametawadha kwa sababu inaonekana hakuwa na udhu, au alikuwa na udhu akaamua kufanya tajdid. Haina maana kuwa udhu wake ulitenguka kwa kula nyama au kwa kula tende. Na hii hadithi wanazuoni wanaitaja mpaka mwisho wake kuonyesha kwamba asili unapokula kitu kilichopikwa au nyama, udhu wako hautenguki, unabaki vile vile. Kwa hiyo hili tukio la mtume kutawadha baada ya kula, wanasema hajatawadha kwa sababu udhu ulitenguliwa na kula nyama. Hapana, katawadha kwa moja kati ya sababu mbili, ima hakuwa na udhu au udhu alikuwa nao lakini akafuata utaratibu wa tajdidul wudu, kurenew udhu. Hii ni sunna miongoni mwa sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tajdidul wudu, kurenew udhu. Kuna mtu inawezekana udhu wa alfajiri akatoboa nao mpaka al-isha, lakini je, aula kuswali swala zote hizo na huo udhu mmoja au kutawadha maadamu maji yapo kwa kila swala? Aula ni kutawadha kwa kila swala maadamu maji yapo. Haina maana kuwa haifai kuswali swala tano kwa udhu mmoja, inafaa maadamu udhu haujatinguka. Lakini kama maji yapo na uwezekano wa kutawadha upo, tawadha. Kwa nini? Kwa faida nyingi zinazopatikana kwenye alwudhu. Udhu jamani, una faida nyingi. Miongoni mwa hizo, udhu ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu. Bali aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, mmoja wenu anapotawadha anapukutisha madhambi kwenye mwili wake mpaka yale maji yanayochuruzika kutoka kwenye ncha za vidole vyake yanachuruzika na madhambi yale. Takhruju dhunubuhu min tahti adfari, madhambi yanatoka kupitia chini ya kucha zake, yani maji yanayochuruzika wakati unatawadha. Kwa hiyo kuanzia swala moja mpaka swala nyingine kuna viji madhambi vingi hapa tutavifanya kupitia macho yetu, pua zetu, masikio yetu, midomo yetu, mikono yetu. Kwa hiyo unapotawadha inakuwa ni kafara. Innal hasanati yudhhibna as-sayiat. Hii ni fursa inayokutengeneza umuhimu wa kutawadha likulli salati, lakini haina maana kuwa haifai kutawadha na udhu wa swala moja au haifai kuswali na udhu wa swala moja kwenye swala nyingine. Inafaa. Udhu wa dhuhuri kama bado upo mpaka alasiri unaweza ukaswalia. Kama utaendelea kubaki mpaka magharibi unaswalia udhu huo huo mpaka isha unaswalia, mpaka alfajiri pia kama una uwezo utaswalia. Lakini kama maji yapo na kuna uwezo wa kutawadha, tawadda. Ala kulli hal, mtume kala nyama akapata tende, thumma tawaddaa lidhuhri wa salla sallallahu alayhi wasallam, alafu akatawadha kwa ajili ya swala ya dhuhuri na akaswali. Thumma insaraf, kisha akamaliza sala. Faatathu biulala, huyu mwanamama madamu mtume alikuwa bado yupo kwake, faatathu biulala, ilulala baqiyatu shay, kwa hiyo akamletea kilichobaki katika yale mabaki ya nyama ya mbuzi, sababu alipochinja akampa sehemu au akampa nyama, mtume akala sehemu nyingine ikabaki. Baada salati dhuhuri akamletea kile kilichokuwa kimesalia kwenye ile nyama aliyomwandalia kabla. Kwa hiyo neno ulala linatumika kwenye kitu kilichobaki. Ulala shay maanahu baqiyatu ash-shay. Faakala thumma salla al-asra wa lam yatawadda, mtume akala hiyo nyama kwa mara ya pili, bimaana akala nyama kabla dhuhur, akala tena nyama hiyo hiyo baada adh-dhuhur. Thumma salla al-asra, kisha akaswali swala ya alasiri, wala yatawadda, na wala hajatawadha. Sasa kipengele cha pili ndio kinaonyesha msisitizo kwamba kula kitu kilichopikwa au kula nyama kwa lugha moja kwa moja hakutengui udhu. Wanasema lakini hukumu hii haina mahusiano na nyama ya ngamia. Ukila nyama ya ngamia unatakiwa utawadhe. Wa hadha aqrabu alaqwal.
Ila siha, na hii ndiyo kauli iliyo karibu zaidi na usahihi. Wanazuoni hapa wanatupa faida ya ziada. Wanasema hapa inaonekana Mtume alayhi salatu wasallam amekula nyama mara mbili, Mara ya kwanza kabla dhuhur na mara ya pili baada adhuhur. Nabi Aisha radhiallahu ta'ala anha, hadithi ilishatangulia, aliwahi kusema ma shabi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min khubzin wa lahmin marratayn fi al-yawm au fi yawmin. Mtume alayhi salatu wasallam hajawahi kula mkate au nyama akashiba mara mbili ndani ya siku moja. Lakini hapa inaonekana Mtume kala mara mbili nyama, kala mara mbili, mara ya kwanza kabla dhuhur na mara ya pili baada adhuhur. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala kwenye kuunganisha hadithi hii ya Bi Aisha na hadithi ambayo tunaisoma hapa ya Jabir ibn Abdullah. Kwenye hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Mtume kala nyama mara mbili. Kwenye hadithi ya Bi Aisha anasema Mtume hajawahi kula nyama mara mbili ndani ya siku moja akashiba. Kwa hiyo wanazuoni wanasema hivi, alichokisema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha kwa dhahiri yake kinapingana na hili tukio linalosimuliwa na Jabir. Kwa hiyo ni moja kati ya mawili. La kwanza, inawezekana alichokisema Bi Aisha ni kwa mujibu wa vile anavyojua yeye, kaeleza kile anachokijua kwamba Mtume hajawahi kula nyama mara mbili ndani ya siku moja akashiba mara zote mbili hizo. Anavyojua yeye anajua hivyo, lakini hili tukio la Jabir linaonyesha kwamba ilishawahi kutokea hivyo. Hili ni jibu la kwanza. Jibu la pili, wanasema hizi hadithi mbili hazina kupingana. Kweli hadithi ya Jabir, Mtume alayhi salatu wasallam kala nyama mara mbili, lakini ni mara mbili ambazo kala kiasi kidogo bila ya kushiba. Na alichokipinga Bi Aisha sio kula mara mbili, ni kula mara mbili kwa kushiba mara zote mbili. Kwa hiyo anasema hizi hadithi hazipingani. Kweli Mtume kala mara mbili, lakini mara ya kwanza kala kidogo na mara ya pili kadhalika kala kidogo. Kwa hiyo hakuna kugongana kati ya hadithi ya Jabir ambayo tunaidurusu na hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu ta'ala an jami'i sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuhitimishe na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, na iwe ndiyo khatma ya majlisi yetu biidhnil bari. Miongoni mwa faida zinazoelezwa na ahlul ilmi ni jawazu akli lahmi akthara min marratin fil yawmi inda amni ad-darar. Inafaa kula nyama zaidi ya mara moja ndani ya siku moja, madamu tu haina madhara. Madamu haina madhara. Inawezekana asubuhi ukala nyama, usiku pia ukala nyama, au mchana ukala nyama, usiku ukala nyama, asubuhi ukala nyama, mchana ukala nyama, yajuz. Inafaa kula nyama ndani ya siku moja zaidi ya mara moja kama itakuwa hakuna madhara. Maana asili kwenye kila kitu ukikithirisha huenda kikaibua madhara na matatizo. Kwa hiyo kama hakuna madhara, wala mtu asiseme bana sio sunna kula nyama zaidi ya mara moja. Inafaa, sababu Mtume kala nyama zaidi ya mara moja. Kuna watu hutengeneza vitu vyao alafu akaisingizia sheria kwamba haifai kufanya moja mbili tatu, kwa nini Uislamu umekataza? Kwenye hili la nyama Uislamu haujakataza kula zaidi ya mara moja. Itakuwa Uislamu umekataza kama kuna madhara, kwa sababu Uislamu unakataza kila chenye madhara, sawa sawa kimetajwa moja kwa moja au hakijatajwa. Madamu kina madhara kinaingia kwenye umumi ya adilla zilizopo ndani ya Qur'an na Sunna. Aidhan min alfawaid, miongoni mwa faida, na hii ni faida muhimu sana, tusikilizane kwa makini. Jawazu dhabhi almar'ati binafsiha, inafaa mwanamke kuchinja mwenyewe. Iangalieni tena hii hadithi, iangalieni tena hadithi kwenye kitabu. Kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ana ma'ahu fadakhala ala imra'atin min al-ansari fadhabahat lahu shatan, fadhabahat lahu shatan. Huyu mwanamama akachinja mbuzi kumchinjia nani? Mtume. Mtume yupo, Jabir yupo, lakini huyu mwanamama akachinja mwenyewe. Na lugha ya Kiarabu iko fasaha kabisa. Fadhabahat, mwanamke mwanamume huyo, hadhi tau tanith. Fadhabahat, huyu mwanamke akachinja. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa miongoni mwa dalili kwamba inafaa mwanamke kuchinja. Na uchinjaji wa mwanamke sio uchinjaji wa dharura kwamba atachinja kama hakuna wanaume.
Anachinja katika hali yoyote, wanaume wapo au hawapo, kwa sababu kinachoonekana huyu mwanamama wa Kiansar amechinja baada ya kuwa Mtume na Jabir wameshafika, akachinja radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo hii inaonyesha kuwa inafaa kwa mwanamke kuchinja, walaysa fi dhalika haraj, na wala hakuna tabu kwenye hili. Yapo mazoea yaliyotengeneza ufahamu usiokuwa wasawa kwa baadhi yetu, wanaona haifai mwanamke kuchinja. Ukiuliza kwa nini, wanasema sijawahi kuona, sijawahi kusikia. Kuona inawezekana hujawahi kuona, lakini kama hujawahi kusikia, sikia haya leo kwamba inafaa mwanamke kuchinja kwa hadithi hii ya Jabir ibn Abdullah, kwa huyu mwanamama wa Kiansar aliyechinja, ili hali Mtume alayhi salatu wasalam yupo na Jabir pia yupo. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo ukiulizwa nini hukumu ya mwanamke kuchinja, sema ni jaiz. Madalilu zipo nyingi, lakini hii pia inatosha. Hadithi hii ya Jabir inatosha. Aidha, min alfawaid, miongoni mwa faida ni aklu ma masathu an-nar wala yantaqidhu bidhalika alwudu, ni kula kilichoguswa na moto au kilichopikwa, na anayekula kilichopikwa udhu wake hautenguki. Taban haya tunayasema katika mwendelezo, tulishaeleza kwa mapana zaidi kwamba awali ilikuwa ukila chochote kilichoguswa na moto unatakiwa utawadhe, iwe nyama iwe ugali, chochote kilichoguswa na moto unatakiwa utawadhe. Lakini baadaye hii ikaondoka kwenye nyama na kwenye vingine, ikabaki kwa yule aliyekula nyama ya ngamia. Na tumeona hadithi ya Jabir, Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa, anatawadda min luhumi shat? Qala in shi'ta. Anatawadda min luhumi al-ibli? Qala na'am tawadda. Tutawadhi tunapokula nyama za mbuzi? Akasema ukitaka tawadha, bimaana una khiari. Je, tunapokula nyama za ngamia? Akasema unapokula nyama ya ngamia tawadda, tawadha. Aidan min fiqhi hadha alhadith wa fawaidihi adabu as-sahaba. Hadithi inatuonyesha adabu walizokuwa nazo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na hii tumelieleza kwenye maneno ya Jabir ibn Abdullah, adabu hiyo inaonekana. Faida ya mwisho ya kuhitimisha nayo ni karamu sahaba wa hubbuhum linabii alayhi salatu wasalam, ukarimu wa masahaba na mapenzi waliokuwa nayo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Masahaba walikuwa wakarimu na walikuwa wanampenda mno Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtu kukuchinjia mbuzi sio jambo dogo, hasa kwa zama hizi, lakini wakati ule kwa ikramu na mahaba waliokuwa nayo lilikuwa ni jambo la kawaida mno. Na masha Allah, alkaram ni miongoni mwa tabia za asili za Waarabu. Ukarimu ni katika tabia za asili za Waarabu hata fi zamani aljahiliya, mpaka katika zama zile kabla ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wasalam. Ukisoma al-adabu al-arabi unaona jinsi gani Waarabu walivyokuwa wakarimu. Mtu kumchinjia mgeni wake ng'ombe, mbuzi, ngamia, jambo la kawaida. Na wengine katika ukarimu wao walikuwa wakiona tu mtu kwa mbali anakuja, kwa mbali yani, wakiona ile shabaha kana mtu kwa mbali anakuja kabisa, anawaambia vijana wake, endeni mkachinje ngamia, yule atakuwa mgeni, hajamjua nani anakuja kwa lipi, anaandaliwa ikram. Na kweli akifika atakirimiwa, atakula, atahudumiwa. Baada dhalika ndio mazungumzo yatakuja. Na ilikuwa kawaida yao kwanza ni kumkirimu mgeni kabla ya kujua kaletwa na nini. Si tunayaona haya jamani kwenye kisa cha Nabii Ibrahim, idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Nini kimewaleta nyinyi nani? Hapana. Kilichofuata baada ya salamu, faragha ila ahli fajaa bi'ijlin samin. Mnafikiri ingewauliza kabla ingechinja huyo mnyama? Wala singehitajia kwamba jamani, karibuni, nyinyi mmetokea wapi, mmeletwa na lipi? Baada ya kuwa ameeleza sasa, subiri niliwaletee maji ya kunywa. Ile mgeni tu kaingie bana, mgeni karibu. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Haina maana unatakiwa umchinjie, lakini angalau apate zile huduma za awali, hata kapata juisi, kapata maji, kapata nini, unimjulia hali ehe, karibu, ndio muelezane kama humjui yeye nani, amekuja kwa lipi, baada ya kuwa ashapata zile huduma za msingi. Kwa hiyo hii inaonyesha ukarimu, lakini pia mapenzi, kitu ambacho tunakiona kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Walikuwa na ukarimu mkubwa, lakini pia walikuwa na mapenzi makubwa kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leo tukomee hapa. Mlango huu nafikiri ni katika milango iliyobahatika kuwa na majalis nyingi, lakini naamini majlis ijayo insha Allah taala itakuwa ndiyo khatma, tutahitimisha hadithi zilio au zilizosalia kwenye mlango huu insha Allah taala, kwa sababu leo tunamalizia hadithi ya 30. Kwa hiyo majlisi ijayo tutakuwa tumesaliwa na hadithi 4 pekee, ya 31, 32, 33 na 34. Tutakuwa tumemaliza mlango biidhnillah ndani ya majalis 8 takriban. Kwa hiyo sabran sabran sabran, kuweni wavumilivu kweli, tunaenda polepole ili angalau tuelewane kwa kiasi fulani. Tulikuwa tunaweza kusoma hadithi tukatoa tu sherehe haraka haraka bila ya maneno mawili matatu, tukawa tunakwenda spidi zaidi, lakini polepole hii inawezekana ikawa na faida angalau kidogo, japo ile haraka haraka ambayo labda baadhi yetu watakuwa wanaitamani. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka wa jazakumullahu khairan.